Kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi kanisa linatualika kuheshimu, kuutukuza na kuadhimisha moyo mtakatifu wa Yesu katika misa takatifu. Moyo huu mtakatifu wa Yesu ni moyo uliojaa mapendo ambayo alianza kuyaonyesha tangu alipokuwa anafanya utume wake duniani kabla ya kifo chake, na hata aliadhihirisha kwa kifo chake msalabani. Ni mapendo makubwa aliyotuonyesha sisi, na hata baada ya ufufuko wake, na ameendelea kutupenda mpaka sasa, endelea kupenda kukaa pamoja nasi. Mapendo haya tutayasikia katika Injili Yesu aliyaonyesha alipokuwa anakaa pamoja na wenye dhambi. Yesu anapita, anamuona Mathayo mtoza ushuru yuko forodhani, anamwita, nifuate. Na Yesu anakwenda naye. Na walipofika nyumbani waliketi chakulani pamoja, lakini pia watoza ushuru wengi na wenye dhambi wakaenda wakakaa pamoja naye. Mafarisayo wanakasirika, wanamwambia Yesu, wanawaambia wanafunzi wa Yesu, inakuwaje mwalimu wenu anakula na wenye dhambi na watoza ushuru? Yesu alisikia maneno hayo akawajibu, wenye afya hawamhitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Yesu alionyesha upendo wake mpaka kwenye dhambi. Alipenda kukaa na wenye dhambi. Lengo lake awarudishe wote wawe wenye haki. Na hata leo hii Yesu bado anatupenda na kutuita jinsi tulivyo na madhaifu yetu na mapungufu yetu, lakini bado anatupenda. Anachotaka yeye ni sisi tubadilike na kuwa watu wenye haki. Hicho ndicho Yesu kilichomleta duniani. Mungu ameamua kuwa mtu ili sisi binadamu tuweze kubadilika na kuwa watu wema. Tusiwe watu wabaya, tusiwe watu wanaotenda dhambi, tuwe watu wanaompenda Mungu, ili mwisho wa siku wote tufike huko alipo yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Mungu katika misa hii, tujalie tuwe na mapendo ya kweli.